Jina yangu naitwa Jimmy Mafufu ama Mwamba wa Nyanda za Juu Kusini, mwigizaji na mwandaji wa filamu Tanzania. Kwanza kabisa nataka kuzungumzia hili jambo jema ambalo serikali yetu imelifanya. Kwa mara ya kwanza nimeiona serikali ikiwa na dhamira ya dhati ya kuisaidia tasnia ya filamu kupitia huu mfuko wa mikopo ambao sasa sisi waigizaji, nasema sisi kwa sababu kama kuna wanamuziki wanaweza kujisemea wao, lakini sisi waigizaji kwa mara ya kwanza serikali imetutazama kwa macho yote. Ilipoanza hii mikopo, napo tuliona pengine amesema tu waziri, amesema tu, ndivyo tulivyochukulia. Lakini baada ya siku mbili tatu, nakumbuka mimi nilikuwa na Joti, tumekaa ofisini kwetu kule Mwananyamala, akaniambia, "Jimmy, mimi hela imeshaingia kwenye akaunti." Nikashangaa sana, lakini nikamshukuru sana Mungu kwa sababu hapa sasa tumeona namna gani serikali inataka kukikuza kiwanda hiki cha filamu. Ninaamini huu mkopo ambao umeanza kutoka sasa, tunapimwa akili zetu zikoje. Kama wasanii wote na producer wote, watu wote wenye sifa za kukopesheka, tukakopa mkopo huu, tukafanya kazi za kitasnia, tasnia yetu ikawa kubwa na tukarejesha huu mkopo, ninaamini mpango wa serikali ni kutupeleka mahali pa juu zaidi. Usichukue huu mkopo ukaenda kufungua duka la vijola, wewe utakuwa unaihujumu tasnia. Dhima ya serikali ni kutupa hizi fedha tufanye kazi za kitasnia, tufanye kazi za kitasnia. Kwa hiyo wizara hii kwa mara ya kwanza imetugusa, na kama imetugusa, kazi yetu ni nini? Ni kuitia moyo, ni kuwaombea kwa Mungu, ni kuwasapoti kwenye kazi zote zinazofanyika ndani ya wizara. Na mimi niseme kwa niaba ya Chama cha Waigizaji Tanzania, waigizaji wote kutokea sasa, sio ombi, ni lazima waunge mkono juhudi zote zinazofanywa na wizara yetu, lakini waunge mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Jemedari Dr. Samia Hassan Suluhu.